Makobara bana, iteni kanjo tushaka mkuchafua. Niko na King of the City saizi kwenye mjengo kwa ajili ya kuchukua certificate yake ya Mtete. Julai ilikuwa month poa tena one more time kwake, ndio record ya kwanza kabisa inapata certificate twice yani.
Ah, manzee, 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 ni kitu kikubwa manzee.
Aha. Mtete watu wanaimba kama national anthem ghetto tu.
Ndo nasikia yani napita tu kitani, ulivonyoka kutunza kasura naona sitoweza.
Aha. Aha.
Umezoea matamu pizza na baga, mchicha utaweza.
Si babako ndo yule anasifika sana, gari mashamba.
Si babako ndo yule anasifika sana, gari mashamba, au sio?
Noma kabisa. Mtete imepenya to this level, na mimi kuna time kwa naambia Jefe, mbona watu wanapigia sana hii Mtete kura?
Yeah. Yeah.
Akaniambia sasa, actually last week kwa naambia Jeff, Mr.
Eh. Yep.
King ngoma ikuwe number 1 yani.
Yeah.
Tulikuwa na feel like Lesson anakuja vizuri, Neema anakuja vizuri, lakini ndo kura zikakuwa nyingi.
Yeah. Ndo ni kweli, ni kweli.
Bado inabidi nasimama hapo kabisa.
Mimi nashukuru, unajua ngoma hiyo wakati nimefanya uchunguzi mtaani nini, kwa nini ngoma yenyewe juu hata mimi nilikuwa nashindwa, sikuwa na expect inatokea kitu kama hicho.
Aha. Aha. Okay.
Wakati nafanya uchunguzi wangu wananiambia yenyewe Nyota Mfalme uliweza kututolea sauti yetu, yani uliweza kutuongea kwa sisi ambao hatuna kakitu.
Okay. Mhm. Okay.
Unapata demu nzuri lakini hauna kakitu.
Mhm.
Ngoma hii huwa inatuongelea sana yani.
Huwezi mweka vizuri town.
Yeah. Yaani unajua inajaribu kuzungumzia yani ile maisha ya kawaida ambao mtu anapitia pale nje.
Okay. Okay.
Wenyewe unakuta demu amekupenda pia, lakini maisha yako chumbani yani wewe haupo kabisa, umeona?
Okay. Okay.
So lakini kuna wengine wanaitumia vibaya.
Anatumia kivipi hizi?
Wanahela tu lakini wanasema tu sina, sikiza mtete.
Lakini bado anabana. Kaka kina Jose Umero.
Akina Jose Omera hao kwanza.
I don't know, my certificate ndio hapo mlishia na party.
Yeah.
Kuna kipindi nimekupigia simu kukwambia bro, party amekuja vibaya, nini amekupiga chini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukaniambia sasa upati. Hivyo hivyo ndio uli react kweli kweli. Kuona kama record yake pia inasimama kama certified hit ya July, Koku unaielewa kiasi gani yani?
Yeah. Ni kwanza kabisa ni jambo kubwa sana kwa Rupasa, na pia ni kitu ambao nilikuwa natarajia.
Aha. Aha.
Maana nyimbo yenyewe ni kubwa, umeona?
Aha. Aha.
Nyimbo yenyewe ameinvest pesa nyingi sana kuhusiana na nyimbo hiyo, umeona?
Ameweka hela nyingi kwenye ile. Mhm.
Pia mashairi ameandika vizuri.
Aha.
Msanii ni mmoja wapo wa msanii ambaye nakubali kwa uandishi na kuru, umeona?
Aha. Okay.
So ngoma yenyewe haikuni surprise wakati ilipiga namba 1.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Angefaa uelewe, lakini Mishemishe Town atakuja kesho kwa ajili ya kuchukua certificate.
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii watu ambao wanapenda sana Mtete yani, kunishinda hata ni mtoto mmoja anaitwa Ann kutoka pande za Giamu.
Yeah. Yeah.
Amekusikia saizi anaimba yani Mtete, ndio text yake Mtete Mtete kamoyo kangu napata shaka.
Ana napenda alafu alafu nimwambie happy birthday, japo nimemwambia kwa late, alikuwa na birthday yake on Sunday.
Ha? Aha. Aha.
Happy birthday.
Aha.
Alafu nashukuru amekuwa akinisupport sana.
Aha.
Namshukuru sana.
I don't know, mom. Mtete ndio hapa tuna certify one more time. Una expect kabisa kupata ya tatu tena ya nne. Ikifika ya nne itakuwa ma gold sasa, ndio hizo level yani.
Si uko busy kabisa. Mimi huwa nasema si uko busy. Ikija nyingine nakujia tu.
Uko available.
Yeah.
I don't know, ma congratulations. I know you have a new record right now.
Yeah.
Iongelee kidogo alafu utaipea muda baadaye tuipige pia.
Yeah, kuna ngoma ambayo tumetoa on Saturday inaitwa Matuta.
Okay. Mhm.
Matuta ni ngoma ya mtaa, ni ngoma ambayo ina relate na wasee wote wa ghetto nini.
Aha.
Ni ngoma yani ni African dance, umeona?
Aha.
Ni nyimbo nzuri.
Ngoma ya kitaa kweli kweli ile.
Tumetolea free area, watu walijitokeza ghetto yani kabisa.
Ghetto. Crowd ilikuwa crazy.
Unajua kuna kipindi nimekuwa na mafans wangu wakakuwa wananiambia, Nyota unatuimbia mapenzi sana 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 sana. Tunataka pia tukienda klabu tunacheza bado.
Mhm. Tunacheza bado. Okay.
So nikaona wacha tuwatolee Matuta.
Matuta ile eh.
Yeah, Matuta ni nyimbo ambayo ni nzuri. Tulitumia maneno ambayo ya ule mchungaji wetu ule ule.
Pasta ule ule. Aha. Aha.
Tuliyatumia maneno aliyotumia, maana ukiangalia vile unavyokuwa unasema maneno ambayo yana trend mtaa, tu tunatumia kwa nyimbo, kufanya nyimbo inabaki kwa vichwa za watu.
Aha. Okay. Aha. Zinabaki kabisa. Okay.
So nikakuwa nimetumia hapo.
ndio at least ingiane na mashabiki juu ndio tunaimbia.
Aha.
Yeah.
Aina noma, gotea Nyota Mfalme hitmaker, alafu leo ikuwe special hivi akapela ya Mtete mwanzo hadi mwisho. Ngoma nasema hapa niko na Matuta video.
Yeah.
Narudilia kurudilia, anasema hivyo. Nataka uimbe akapela.
Ngoma ngoma, shukran sana.
I don't know kama tuko na hiyo time ya kapela, utaimbia kidogo alafu tu sign uendelee na shughuli zako town. Congratulations to King of the City. Good job. Ni cha urembo yule mbaya anasema hivyo.
Oh, cha urembo.
Vice President Gotea Mfalme. Aha, mwambie tunataka part 2 ya Mtete. No.
Tutaangalia hayo mambo, tutaangalia hayo mambo
Tuangalia. Twende tupige wino size certificate bana, stories ziishe.
kabisa. Mimi nashukuru.
Alafu tukuje tu bless record mpya Matuta sekunde kama 0 hivi, turudi na interview na Bajo sasa.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
I don't know, tupige Mtete right now. Kama uko live on Facebook utatuona kama venye tuna sign hivi certificate ya Mtete ya King of the City. Ukiona hivyo hivyo tell everybody kabisa, hii hapa ni mapinduzi ya burudani na hii hapa ni Fiesta Africa, maisha na muziki. Mtete ndio hapa yani.
Chabu the singer. Ulivyonyoka kutunza kasura naona sitoweza. Umezoea matamu pizza na baga, chicha utaweza. Si babako ndo yule anasifika sana, gari mashamba. Kinitisha na ng'ombe nitatoa wapi, huku atasi. Mama, si kama sikupendi, nielewe, ni kama hatuendani kabisa, mimi nawe. Mama, si kama sikupendi, nielewe, ni kama hatuendani kabisa, mimi nawe. Umenipenda, pesa sina, umenipenda, sijajenga, umenipenda, pesa sina, umenipenda, shida utaweza. Kamoyo kangu napata shaka, vipi umenipenda japo sina pesa, na kamoyo kangu napata shaka, vipi umenipenda japo sina pesa. Mama, nimebandikwa jina chizi mara ngema, hadhi yako sina, ligi yako ngina, ninabahatisha ili kula ngima, nikikosa dua kesho itafika, jabu ni shahidi, audio sijalipa, matoa ya rida, mina mjificha, kielelezo shida, mtakiratina, kipenzi roda, utaniweza, nyumba ikifungwa, badani utakesha, kipenzi roda.
Bana, that's what it is bana. Saizi kama uko live studio kuna vibe kweli kweli. Mfalme ashachukua certificate yake kweli kweli ya certified hitter. Ina make sense kabisa kabisa Mtete. Bajo, umesikia vibe ya Mtete, unaelewa hii ngoma ya kiasi gani yani?
Nimesikia, naelewa. Alafu najua kitu fulani,
Aha.
kwa hiyo ngoma yangu mpya inaitwa Nyota.
Aha. Inaitwa Nyota.
Alafu ilikuwa hivi sasa, sijui niongelee hiyo story hiyo ngoma kwanza hata kabla ama tayaribu.
Eh? Tutakuja kuiongelea baadaye baadaye. Nyota njoo kidogo.
Na sawa sawa.
Nyota njoo kidogo, washe hii microphone iko hapa ni. Bajo ako na ngoma mpya saizi inaitwa Nyota ujue.
Yep. Nyota.
Inaitwa Nyota.
Ehe.
Ya.
Na kuna story hapo.
Sema nangu.
Hebu nipe hiyo story in 3 seconds before turudie baadaye.
Okay, unajua the funny thing is, niliandika hiyo ngoma sometimes back.
Aha.
Nikiandika hiyo ngoma sikuwa najua kuna msanii anaitwa Nyota na sikuwa najua kuna wimbo inaitwa Mtete.
Aha. Nyota. Okay.
Sasa baadaye, sasa zile ngoma imekaa studio for some time, nikakuja nikarealize kuna msanii anaitwa Nyota na kuna wimbo inaitwa Mtete na inavuma.
Aha.
Hiyo Mtete inavuma sana.
Aha. Aha.
So nikapigia Jeremy, nikamwambia Jeremy, hey, hiyo ngoma hapo mali tumetaja Mtete, naona tubadilishe. Jeremy akaniambia, hiyo tuwezi badilisha ngoma, hata nisha mix, imebakia tu ni kumasta.
Ishaenda.
Ukisema ni kubadilisha, tuta change verse yote, utapiga verse yote fresh, ndio nianze ku EQ vocals.
Aha.
Nianze kufanya hizo story. Nikamwambia Jeremy sasa itakuwaje? Ngoma inaitwa Nyota.
Na umetaja mtete bado.
Alafu kuna ndani kuna mali nimetaja mtete.
Umetaja mtete. Oh.
Sasa Jeremy nikamwambia Jeremy, wewe acha basi tu mute hapo kwa mtete.
Ehe.
Akasema ukimute sasa itakafani kwa sababu umesema nikisimama mtete.
Mhm.
Sasa itakuwa nikisimama inanyamaza, sasa watu washindwa akisimama akisimama, yes, Jeremy akaniambia waisukuma hivyo, acha iende hivyo.
Nini inafanyika? I don't know.
Nyota pia ni msanii mkubwa. Sasa Nyota unafaa unipeleke uninunulie lunch.
Nyota ndo hizo exclusive kama hizo umepata, Bajo ndo hapa yani.
Ni kweli, unajua jambo moja ningetaka kusema vile amesema idea huwa zinaingiliana.
Aha. Aha. Aha.
Wasanii huwa tunafikiria karibu kitu kimoja tu,
Ni ukweli.
Aha, definitely.
ingawa weather inavyoenda.
Aha.
So si cha ajabu ulimtaja pia, nashukuru.
Ni sawa, ni sawa.
Haina noma kabisa bana. Nyota ndo hapa, Bajo ndo hapa bana. Certificate tumemaliza. Party Ropasa alifai hapa leo, lakini shughuli kabisa town anakuja kesho kwa ajili ya hizo pia.
Yeah.
Nyota, bless rekodi yako mpya kabisa, iongelee iko wapi YouTube, afu tumalize sasa.
Yeah, watu wangu, mafans wangu ambao wamekuwa wakinisupport sana,
Mhm.
ningeomba msichoke yani. Kuna nyimbo mpya ambayo imetoka inaitwa Matuta.
Mhm.
Ni ngoma ambayo ni dance nini, ni ya kitaa, ukiangalia video yenyewe ni ya mtaa kabisa.
Okay.
So ningewapenda mwingie kwa YouTube, search Nyota Mfalme, ingia pale watch, ikikubamba share na mabesti pia.
YouTube. Mhm. Mhm. Okay.
Pia acha comment yako, maana huwa napenda kusikiza maoni ya watu.
Aha. Asante baadaye kwa kuweka intro sauti yangu kwenye video.
Yeah, ningesawa yani like, kwa hiyo nashukuru sana wazee, ulitokea pale uka introduce ngoma yenyewe Matuta.
Mbaya ile.
Watu wengi wasikize pia sauti yako nzuri yani.
Haina noma kabisa, asante kwa kupitia leo.
Yeah.
Haina noma. Bado unaenda kwenye Press 2543 alafu turudi tuendelee na exclusive. Nipe ngoma zako tatu kwenye segment ya Press 2543, tunapiga tatu back to back ambazo zinatoka kwetu nyumbani kweli kweli.